Ndugu wanafamilia, viongozi na wageni waalikwa, ni dhahiri kuwa tukio hili kubwa ambalo limetukutanisha wanafamilia, marafiki wa marehemu, viongozi aliofanya nao kazi na wananchi mbalimbali, linaonyesha upendo tuliokuwa nao sote kwa baba wa taifa pamoja na familia yake. Tunaungana nanyi wanafamilia kwa mapenzi makubwa kutafakari mambo mbalimbali aliyoyafanya marehemu katika uhai wake pamoja na urithi aliyotuachia baada ya kifo chake. Ndugu wanafamilia, ndugu viongozi na wageni waalikwa, natoa shukrani zangu za dhati kwako Mama Maria pamoja na familia yote kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Kwa hakika, njia bora zaidi ya kumkumbuka marehemu hivi sasa ni kutekeleza kwa vitendo urithi aliotuachia pamoja na kumwombea dua. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema. Kuna mambo mengi ya kujifunza katika kipindi hiki cha miaka 100 ambacho kinajumuisha wakati wa uhai wake na urithi aliotuachia baada ya kufariki kwake. Marehemu alikuwa ni mwenyekiti wa kwanza wa chama cha TANU na Chama cha Mapinduzi na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daima tutamkumbuka kuwa ni baba wa taifa letu. Tutamkumbuka kwa namna alivyojitoa muhanga kupigania ukombozi na ujenzi wa taifa letu. Yeye pamoja na marehemu Mzee Abedi Amani Karume ndio waliosimamisha nguzo imara za muungano wetu ambao wiki hii tutasherehekea miaka 58 tangu kuasisiwa kwake tarehe 26 mwezi huu wa Aprili. Katika kipindi chote cha uhai wake, Mwalimu alifanya kila lililowezekana kwa ajili ya kutuunganisha Watanzania, akiamini kwamba umoja, upendo na mshikamano pamoja na kudumisha amani ni misingi muhimu kwa maendeleo yetu. Marehemu alichukia uonevu, dhulma na ubaguzi wa aina zote. Aidha, aliichagua lugha ya Kiswahili kuwa ni lugha ya taifa letu, akiamini kwamba ni nyenzo muhimu ya kutuunganisha na kuutangaza utamaduni wetu. Marehemu baba wa taifa alikuwa ni mwanafalsafa wa masuala mbalimbali ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Alitumia uhai wake kusisitiza umuhimu wa kuwa na siasa na mipango ya kujenga uchumi unaojitegemea pamoja na matumizi bora ya rasilimali zetu. Aliamini umuhimu wa kuimarisha misingi ya utawala bora kwa kupiga vita vitendo vya rushwa, uzembe, ufisadi, wizi na ubadhirifu wa mali ya umma. Ndugu wanafamilia, ndugu viongozi na wageni waalikwa, tutamkumbuka marehemu kwa juhudi zake za kuongoza mapambano ya kupigania uhuru barani Afrika na kuimarisha umoja wa Waafrika wote. Atakumbukwa barani Afrika na duniani kote kwa michango aliyoitoa katika kuanzisha Umoja wa Nchi Huru za Afrika ambao ulianzishwa rasmi tarehe 25 Mei mwaka 1963 jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Juhudi hizo ndizo zilizopelekea kuundwa kwa Umoja wa Afrika ambao sasa sote tunajivunia. Marehemu atakumbukwa kwa uzalendo wake, mwenye maamuzi na msimamo imara kwa yale mambo aliyoyaamini na akayasimamia. Kwa upande wa kijamii, marehemu Mwalimu tutamkumbuka kwa tabia njema, upole na ucheshi aliokuwa nao, kama ambavyo waliozungumza kabla yangu wameelezea kwa ufasaha zaidi. Alikuwa ni mwalimu na mlezi mzuri. Hekima na busara zake katika uongozi ndizo zilizoleta amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Ndugu wanafamilia, ndugu viongozi, mabibi na mabwana, katika mkusanyiko huu wa kumkumbuka na kumwombea baba wa taifa letu, ni muhimu vile vile kuendelea kuhimizana kuiombea nchi yetu na viongozi wengine wa nchi yetu walio hai na waliotangulia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu auzidishie neema na baraka, aizidishie neema na baraka nchi yetu na awalaze mahali pema viongozi wote waliotangulia. Tunamwomba awape afya njema viongozi waliostaafu ili tuendelee kuchota hekima zao na busara zao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema na amzidishie nguvu na busara Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aendelee kutimiza malengo mema aliyonayo ya kutuongoza katika ujenzi wa taifa. Naomba nimalizie kwa mara nyingine kutoa shukrani kwako Mama Maria Nyerere na wanafamilia wote kwa kuandaa shughuli hii. Shukrani maalum nazitoa kwenu viongozi wa dini kwa kuongoza ibada maalum ya kumwombea baba wa taifa letu mapema leo asubuhi. Baada ya kusema hayo, na kushukuruni sana kwa kunisikiliza.